Leo maelekezo binafsi yanaenda kwa wanazuoni. Wanazuoni, yani wanachuo, ambapo nafahamu vyuo vingi sasa hivi, vingi vilikuwa vimeisha, vingine vimeanza UE, mitihani ya vyuo. Ila mimi maelekezo yangu binafsi leo yanaenda kwa malecturer. E bwana, kuna malecturer wengine ambao hawana ustaarabu
Ngoja ngoja ngoja. Yaani wewe leo ndo unanitia ubaya.
na waheshimu. E bwana, mimi nazungumzia wale malecturer ambao wana roho mbaya tu ya kupenda kuona wanafunzi wengine wanateseka na kuamua kuwafelisha kwa sababu zao binafsi. Aidha, kesi ambazo nimezishuhudia nyingi kipindi hicho mimi nasoma, wanafunzi wengi wa kike wanafelishwa na malecturer wa chuo kwa sababu ya matamanio ya kimapenzi. Hizo kuna watu walifelishwa, lakini pia kuna mwingine anafelisha tu makusudi kwa sababu anakuchukia tu mbaba. Yaani baba, mimi sikupendi tu, kuna deki na utasapu wewe. Ushawahi kuambiwa hivyo na lecturer? Yaani wewe utoboi na lecturer na ukazia hivi. Kwa hiyo kuna malecturer kwenye vyuo mbalimbali ambao si wastaarabu, na naweza nikasema hapa tukiamua watajwe, wanafunzi wa chuo wanaweza wakawataja hapo. Kuna malecturer miaka nenda miaka rudi, mtu anakuta ndio sifa yake. Ah, yule mkijichanganya anawafelisha wote. Mimi nishakutana nayo chuo.
Alikufelisha?
Kuna mwalimu kabisa alikuwa ni tabia yake. Yaani hadi kwenye yani anaweza kaingia kufundisha, anakuja pindi anawaambia kabisa, mimi mkizingua nawafelisha wote hapa na mniambii chochote.
Alikuwa anasema kabisa waziwazi.
Na mtasapu mpaka mwaka wa tatu. I'm telling you bro. Yaani kuna malecturer wengine wanaona kuwa lecturer ni kama Mungu.
Miungu watu.
Yaani miungu watu. Yaani kuna watu wanawatesa watoto wa watu. Kuna mtu anasapu anakomaa kweli anatoka, lakini anarudishwa mule mule makusudi.
Na basi ni
Na ndio hii inapelekea chuki kubwa sana baina ya malecturer pamoja na wanafunzi. Kwa sababu hamna kitu kinaboa kama mtu umbebeshe sapu mpaka mwaka wa tatu. Na kuna vyuo vingine haviruhusu kukeri, ukipiga 1 2 3 kwenu.
imeenda hiyo.
Kuna malecturer wako proud kufelisha watu.
Ya hiyo hiyo.
Kama unakumbuka kuna kesi moja ilizuka mpaka ilizua mjadala mpaka serikalini, ilikuwa ni chuo, sikumbuki ilikuwa ni chuo gani, lakini walikuwa ni watu wa sheria, kitu kama hicho, kwamba walikuwa wanafelishwa makusudi.
Yaani mtu anajiamlia kwamba mimi lazima mbaba nimfelishe,
Yaani lecturer anajiamlia tu. Yaani mimi hawa kako sana na mkewe huko, anasema leo hawa kazi nayo.
hasira zake anazileta huko.
Kwa hiyo hii tabia ipo kwenye vyuo. Kwa hiyo sometimes kuna wanafunzi unaweza kuwa unamuona da huyu bwege hana akili, kumbe yeye aliamua kulinda staha yake, kuulinda ubinadamu wake, kumkataa lecturer, lakini ndio joto ya jiwe anaiona. Sasa mwisho wa siku umeshapigwa sapu la maana, umelibeba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na bado lecturer anakukazia kwamba yani wewe mpaka unipe ndio nakuachia. Unategemea binti atafanyaje?
Alafu unajua dalali wana vyuo wengi wana vitu vingi sana vifuani,
Kweli.
hawana sehemu ya kusemea, hawana sehemu ya kusemea, na ndio ambao asilimia kubwa kwa ka research kangu ka ujinga tu uliokomaa wanaongoza kwa kufungua account feki kwa ajili ya kutoa malalamiko yao.
Na kuwatukana malecturer fulani.
Yes. Hey.
Mimi kuna mmoja nilikuwa naye huyo
Lecturer au mwanachuo?
lecturer, nitakupa story of her hiyo.
Alikuwa mwanamke mwanaume?
Mwanaume mimi kinoma.
Mieusho kidogo. Akakuta bado utasikia niagizie.
Huyo babu mpaka chuo kilimuita miaka 3, yani alienda kusoma mbele huyo. Alikuwa mnoko hivyo hivyo. Akaondoka akaenda kusoma mbele. Sasa alivyorudi, mbaya zaidi alivyorudi ni mtu wetu wa kanda ya ziwa ule upande wa pili wa ziwani kule. Aro, unajua ndio vile.
Nishakuelewa.
Sasa alivyorudi lazima niwaonyeshe mimi I'm from kule. Nimetoka Ulaya kusoma kwa ajili ya kuja kuwafundisha.
Na nitawafilisha pale ambapo mtazingua.
Sasa yule mimi nilipataga stori zake kabla hajaenda kusoma kwamba da yule noma. Yule akiamua tu hata nusu darasa wote kawashika. Kaka chuma kikarudi, kilivyorudi kweli. Mwaka wa mwisho mimi nakumbuka kabisa chuma kikaanza kutufundisha. Semester ya kwanza tu taizi kikazaba watu kama nusu klasi hivi. Kinao afu ndo kinafurahia.
Anajisifu kabisa.
Sasa tukajua jamani, sisi darasa letu hatujai kuwa na vilaza kiasi hiki. Babu tulipigwa kama nusu darasa hivi.
Kamati kuu unaijua, tukakaa.
Mkajenga.
Siwezi kuendelea na hiyo story.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Ni katika kuna vitu, unajua kuna wakati mwingine wanasema hawa wanafunzi wa vyuo watafutiwe nadhani namna ya kupata sehemu yao ya kuzungumza ambayo haiwezi kuonekana kwa maana ya kupostiwa, ila maoni yao yapelekwe kwenye wahusika.
Suggestion box kwani siku hizi hazifuatiliwi?
Na suggestion box yenyewe fungua na kana wewe mnamlalamikia.
Suggestion box ina vumbi. Kweli.
Sanduku la maoni anakaa nalo mkurugenzi, hapo unaenda kulalamika tena.
Kuna baadhi ya malecturer kweli tunawaomba jamani, maelekezo binafsi. Hawa watoto wazazi wao wametoa hela, mshike mtu ambaye kweli anazingua.
Kuna watu dalali wako kwenye hivi vyuo. Wazazi wao wamesacrifice vitu vingi kinoma. Yaani mpaka wao kuwa hapo walipo kwenye hivyo vyuo.
Kuna wazazi
wamesacrifice vitu vingi mno.
Alafu unamshika tu kizembe mtoto wa watu, hana kosa lolote.
Yaani kizembe zembe tu Unamfelisha mtoto wa watu, hana kosa lolote kwa sababu tu unamtaka, kwa sababu ya maumbile yake. This is not fair.
Hebu mtaje lecturer ambaye anashika watu bila sababu, kuwafelisha watu bila sababu kupitia namba yetu ya SMS ambayo ni 074 111 777.
2
Wewe tuambie tu, hatukutaji jina. Wewe tuambie tu ni lecturer gani, afu sisi tutayasoma majina yao.
Sisi tunapambana naye.
Maelekezo binafsi sehemu ya kwanza. We will be back.
Maelekezo binafsi.